Usikubali akatokea mtu yeyote akakwamisha, akakikwazo kwa ndoto yako. Nafahamu kuna watu ambao wako barabarani kule, si wasemi vibaya, sio wote, wengine ni wema, wanafanya kazi ya kuleta shuleni kwa bodaboda, lakini nimesikia bodaboda wananunulia chipsi, wanawadanganya. Kama una maono, huyo kijana wa bodaboda atakununulia chipsi na hautafikia ndoto yako na hautakuwa tena binti shujaa.
Lakini kusema kwamba kondomu ziwe dukani, sehemu yoyote zinachukuliwa, hospitali zinachukuliwa, sehemu yoyote zinachukuliwa bure. Lakini hizi pedi jamani, hatusaidiwi. Kwani tusaidiwe? Mimi ninachokiomba tusaidiwe pedi za watoto wa kike. Mimi nina watoto wa kike wanne. Huduma ya kusema kwamba ya kununua pedi, msidanganye ndugu zangu, sina. Sijanunua hata siku moja pedi mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe hapa nilipo natumia pedi kizalura.
Huko mwanzo tulikuwa tunatumia vitambaa, wengine walikuwa wanachimba chini, tena wanaenda polini kabisa huko, wanakaa mpaka siku zao ziishe, kama ni 10 ni 10, kama ni 7 ni 7. Zikiisha ndo wanarudi nyumbani. Ila tunashukuru kwa kuwa mmetuletea hizi hapa bure, maana tulikuwa tunanunua 1500. Kama mimi msichana na wenzangu pia tutakuja shule tukiwa katika siku zetu za hedhi.
Katika kipindi ambacho wanafunzi walikuwa katika hedhi, wengi wao walikuwa wanatoroka shuleni.
Jua kwamba mabinti wengi wanashindwa kuja kufika shule kwa sababu ya zile siku zao za furaha ama siku za hedhi. Kwa hiyo tunahamasisha hedhi salama kwa kuhakikisha tunawapatia taulo za kufua na kuvaa. Tunalenga kuwapatia hizi reusable sanitary pad wanafunzi 4200 wa kike, na pia tumeshawapatia wasichana ambao wako kwenye mazingira magumu tunaoita propua, wasichana 800 wamepata reusable. Ili kuboresha hedhi salama kwa watoto wa kike mashuleni na kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapata elimu sawa sawa na mtoto wa kiume na ufaulu wa mtoto wa kike unaongezeka. Tunahakikisha shuleni kuna maji, tunahakikisha shuleni kuna choo ambacho kiko salama, safi na kina nafasi ya yule mtoto wa kike anapotaka kubadilisha kifaa anachotumia awe na nafasi nzuri.